Shukuru. Asante kwa sababu uwepo wako na nguvu zako vi katikati yetu. Asante kwa malaika wako walioachiliwa kutuhudumia. Nami nileta ibada hii na mtumishi wako. Asante kwa yale umekusudia kusema na kanisa lako. Roho Mtakatifu tusaidie, bila wewe hatuwezi. Kwa jina la Yesu, amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naamini tuna amani. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa sababu amenifanya kuwepo tena siku ya leo. Yaani namaanisha kuwa mzima. Kwa sababu naamini ni neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili yako kwa sababu amekujalia kuwepo mahali hapa. Naamini siku ya leo anataka tena kitu kwako. Jana wakati tunamaliza niliwapa kwenda kufanya tathmini kwa habari ya dhambi zinazomhusu mtu na Mungu na zinazomhusu mtu na Mungu na Mungu, mtu na mtu. Wangapi wameifanya hiyo kazi? Mmoja tu. Wawili. Wengine hamjasoma kabisa. Kwa baba hakuna hata mmoja. Haleluya. Mmeona ilivyo ngumu kusoma Biblia? Mmeona? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye somo langu hili la maanga 7, mojawapo yake hayawezi kufika, si ndio? Jamani, jana tulijifundisha, si ndio? Kwenye anga la ngapi nasema unatakiwa uwe na neno ili kujua haki zako. Kwenye anga la ngapi? La pili, si ndio? Sasa unafikiri kama usomi neno ni rahisi kupata? Haleluya. Kanisa tunatakiwa tusome neno. Kanisa tunatakiwa tusome neno. Nirudie. Neno ni Yesu Kristo. Kitabu cha Yohana anasema ya kwamba toka zamani alikuwepo huyo neno. Naye huyo neno alikuwa nani? Mungu. Naye huyo neno akafanyika kuwa mwili, tukauona utukufu wa ndio. Sasa kama husomi neno, wakati mwingine hata Yesu hautamjua vizuri. Yaani kama unatamani umjue Yesu, soma neno. Unataka usidanganywe, soma neno. Dunia ya sasa hivi inajificha kwenye Biblia. Uovu sasa hivi unajificha kwenye Biblia. Wangapi waliochukua ile DVD ya malango 7 ya kuzimu? Wangapi? Na wangapi wameiangalia na kuisikiliza? Haleluya. Nilikuta kuzimu kuna Biblia. Kuzimu nilikuta Biblia kama hii, kama Biblia yako. Utofauti wake, maneno yale yameandikwa kwa damu. Na kuna uwezekano kwamba neno kama inavyosema kwenye Yohana, ukifungua linasema vile vile. Ili ushinde majaribu ni neno. Hata Yesu mwenyewe alikuwa Mungu. Ndio watu wa Mungu. Lakini mara nyingi alipokuwa akizungumza alikuwa anarejea kwenye neno. Anawauliza, je, hamkusoma Torati ilikuwa inasema hivi na hivi? Hamkusoma kwenye nabii? Nabii Isaya anasema hivi na hivi. Ramani ya maisha yako iko kwenye neno.
Na kuna vitu vingine sio lazima utabiriwe. Kuna vitu vingine ni unasoma neno, unalielewa na unajua haki zako za msingi. Kuna vitu vingine hakuna sababu ya kusubiri kutabiriwa. Neno, nataka kitu fulani, neno nasema nini? Huo ni unabii tosha. Unabii wa kanisa la sasa hivi unatakiwa uambatane na neno. Mafunuo yoyote yakija yakiwa nje ya neno usiyapate.
Amen.
Haleluya. Nimegundua kitu kimoja. Sasa hivi watu wengi vipawa vyao vimechukuliwa, na watu wengi hata ndoto zao za maisha zimeibiwa. Watu wengi. Unajua, siku moja nikamsikia mtu mmoja, baba mmoja alikuja huko kwetu, alikuwa analia kabisa yule mzee. Anasema hivi, nimemtafuta Mungu kwa miaka zaidi ya 30 na nimekuwa mtegemezaji kwenye madhabahu fulani, lakini sifanikiwi. Nilikuwa na hivi vimekwisha. Si ndio? Nilikuwa na gari nikatoa, mpaka leo sina gari. Nilikuwa na nyumba nikatoa. Nilikuwa nategemea nitavuna, sijavuna. Haleluya. Lakini kikawaida ya mtu aliyetoa anabarikiwa. Ndio kawaida hiyo, si ndio? Wangapi hapa mmetoa hapa mjabarikiwa mpaka leo? Nyosha mkono wako, nina maombi yako leo. Nyosha mkono, naomba usimame. Usifikiri mizaha. Yesu anataka kukufungua. Kuna mambo haya ya msingi mawili unapaswa kujua. Kuna uwezekano ulipanda mbegu ambapo hakuna ardhi yenye kuzalisha. Namaanisha nini? Unaponipa mimi sadaka, mfano nijitolee mimi, unaponipa mimi sadaka, anayekuja kukutendea ni Mungu ninayemtumikia, sio mimi. Umenielewa? Sasa Mungu ninayemtumikia, je, ni Mungu ambaye ni muumba wa mbingu na nchi ili akubariki? Na hapo haitegemei upako. Mnanielewa? Sasa yule Mungu ninayemtumikia mimi, ambaye nasimama kwa niaba yake, huyo ndo anayebariki. Kama sio Mungu aliye hai, kinachotokea umekamatwa nyota yako ya kimafanikio, umepeleka nafsi yako na roho yako, vyote vimekamatwa. Wewe kinachobaki umebaki kopo tupu. Na ndio maana watu wengine wanasema mimi ni hata sitaki tena, simtaki tena huyu Mungu kwa sababu nimeliwa, nimefanya hivi. Humtaki, sio Mungu unayemtaka. Haleluya. Sio Mungu unayemtaka. Wangapi hapa mmeambiwa Mungu ambaye alikuita wewe amesema unipe kitu fulani, si ndio? Siku hizi manabii wako hivyo eh? Mungu unayemtumikia ameniambia, si ndio? Sadaka ya kumtolea Mungu sio mtumishi anayekupangia, ni wewe unayepanga, kwa sababu unamtolea Mungu, unapeleka moyo wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Dunia ya sasa hivi kuna makuhani walioasi, yaani walikuwa watumishi wa Mungu wakati wanaitwa, wakashindwa kukaa kwenye sheria za Mungu, wakabaki na majina ya kuwa watumishi wa Mungu, lakini kiukweli sio watumishi wa Mungu, walishakuwa watumishi wa dunia au shetani.
Amina.
Ninaposema watumishi wa dunia, maana yake wanatumikia matumbo. Umenielewa? Sasa watu wengi wameenda kwenye watu wa namna hiyo na wameliwa, wamebaki kumlaumu Mungu. Usimlaumu Mungu, endelea kumtafuta Mungu. Sasa hii ni wakati wa kutulia kumtaka Mungu wako. Mungu sio wa wengi, Mungu ni wa kwako.
Amen.
Nifuatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakuja mbele zako, ninajua mimi nimeshindwa kutambua nyakati, na ndiyo maana leo nina dhambi ya kulalamika na kukulaumu kwa sababu sikutambua nyakati zilizopo.
ninakuja mbele zako. Ninajua mimi nimeshindwa kutambua nyakati, na ndiyo maana leo nina sababu sikutambua nyakati zilizopo.
Ulisema siku za mwisho Watatokea Makristo wengi, watasema niko huku, na wengi watafuata. Tena Mungu kasema yamkini na wateule, na mimi ni mteule wako, lakini nilikuasi bila kujua. Ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninatubu juu ya dhambi hii ya kutangatanga. Naomba rehema zako zije kunilaki, kwa maana Bwana nataka kukuona wewe, nataka kukuona wewe, nataka kukuona wewe Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, rudisha chemichemi yangu iliyoibiwa kwa jina la Yesu. Leo ninasema kwa kuwa umenisamehe, e Bwana, umesahau uovu wangu. Ndipo Bwana ninatangaza, nikishasamehewa mimi ni mwana wa Mungu, ninakwenda katika ulimwengu wa roho popote ilipokamatwa nyota yangu na chemichemi iliyokuwa inaniunganisha na Yesu, kwa jina la Yesu, njoo, njoo, maono yangu njoo, kazi yangu njoo, kazi yangu njoo, biashara yangu njoo, kwa jina la Yesu. Ninapeleka damu ya Yesu kwenda kufuta laana zote na mashtaka yote kwa jina la Yesu. Biblia inasema mwizi akikamatwa atarudisha mara saba. Narudisha, narudisha nafsi yangu ya kumwabudu Mungu ilipokamatwa popote kwa jina la Yesu, kwenye madhabahu za makuhani walioasi, leo narudi, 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 narudi kwa jina la Yesu. Mpigie Bwana makofi. Naomba ukae. Nilitaka kuzungumza ya kwamba hapa kuna mtu mmoja alikusudiwa kuwa mtegemezaji, mtegemezaji wa kazi ya Mungu. Yupo mmoja, ni mwanamke. Naomba huu ujumbe usikie, usikate tamaa. Na ndio maana Yesu akaniambia niwaongoze hii sala. Hatua zako zilikuwa zimekamatwa. Yesu akubariki sana. Anza upya, anza upya. Ninavyozungumza na wewe unasikia ndani yako kuna kitu kinakwambia, kuna kitu kinasema na wewe. Ni wewe umesubiriwa. Inawezekana injili haijasogea kwa sababu yako. Waliotakiwa wategemeze hujawategemeza. Injili haijaenea kwa sababu wewe ndio ulipewa hiyo kazi. Haleluya. Mungu awabariki sana. Huu ni ujumbe wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakumbuka kwamba tunaenda moja kwa moja sasa kwenye anga la nne. Nakumbuka kwamba Yesu Kristo akanitoa kwenye anga la tatu akanipeleka kwenye anga la nne. Nakumbuka nilipofika kwenye lile anga la nne, niliona maombi ya watu wengi yanapenya, yaliyotoka kwenye anga la tatu, yaliyoshinda kuanzia anga la kwanza, la pili, la tatu, mengi yalipita. Lakini nikaona mengine hayajapita pia yamebaki pale. Nikaona pale kwenye anga la nne kulikuwa na ufalme kamili, maana kulikuwa na kiti cha enzi, alikuwa amekaa mfalme wa shetani. Nikaona kabisa alikuwa ameketi mtu, na huyo mtu alikuwa ni maalum kwa ajili ya kukagua vigezo na masharti kwa yale maombi ambayo yametoka chini. Ndipo nikamuona alikuwa na kitabu kikubwa.
Na niliona maombi mengi sana sana. Watu duniani tunaomba ila shukrani hamna. Hapo niseme tena. Watu wengi tunaomba ila shukrani, watu hawajui kushukuru. Watu wanajua kuomba, kushukuru hawajui. Baada ya pale nikaona pembeni kulikuwa na dasbini kubwa sana, ambayo nikaona message zingine zikija zinatumbukia mle. Yesu akaniambia tazama kwa makini. Niligundua kwamba kuna message za watu mpaka zinakutu. Miaka mingi wameomba, yameishia tu pale maombi yale. Mtu ameomba miaka 10, nikaona mpaka wengine walishakufa na kufa. Hawana majibu. Na wengine wameishia kumlaumu Mungu, wameenda na jehanamu. Maana lawama na manunguniko ni jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendezwi kabisa na mtu anayelalamika. Mtu amefanya, ameomba miaka, amefunga, amelia. Niliyaona maombi mengine yalikuja amebeba machozi, na kuna mengine amebeba sadaka pia, na kuna mengine yamebeba uchungu, yanaishia kwenye dasibini. Maombi ni mengi, ni mengi, lakini mengi niliyaona pale yalipita. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupita, Yesu akaniambia hivi, hili ni anga la kukagua au linalohusu na utii sana. Utii. Hili anga, ili mtu ashinde hili anga, linahusu sadaka pia. Mtu ni lazima maombi yake yaambatane na sadaka pia na lenyewe. Hili linahusu sadaka tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani linahusu. Yaani ngoja nijaribu kuelezea hivi. Mungu anataka ninapomuomba kitu, hataki aone maombi peke yake, anataka aone na moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninapomwendea Mungu kwa chochote, hataki aone maneno peke yake, anataka aone na nini?
Na moyo.
Katika ulimwengu wa roho, unapotia nia kuomba, Mungu anatazama moyo. Ngoja nijaribu hapa kuelezea vizuri. Ni kwamba Biblia inasema hivi, ulipokuwa katika kuwaza nalisikia. Ni nini? Kwa hiyo Mungu anawaza nini? Anaangalia nini? Haangalii huu mwili wako wakati wa kuwasiliana naye, anaangalia kile kilichoko ndani yako. Kwa hiyo Biblia inasema ulipokuwa katika kuwaza nalisikia, ulipokuwa katika kunena nilikwisha kujibu. Na hii inatuhakikishia kwenye kitabu cha Danieli. Danieli aliposhuka yule malaika akamwambia hivi, sikiliza Danieli, toka ulivyotia nia, yani kumbe ukitia tu nia kwamba nataka nianze kuomba, tayari Mungu alishasikia unachotaka kukisema. Ulipotia nia tu Mungu alikwisha kusikia. Daniel, ulipokuwa katika kuomba Mungu alikwisha kukujibu. Lakini wafalme wa Uajemi walinizuia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Iko hivyo. Mungu anaangalia sana moyo wako kweli unamaanisha. Unajua kuna maombi mengine mtu amekaa hapa yuko pa, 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 lakini ukirudi rohoni hayupo, yuko mwilini. Ndio yale maombi lini nilifundisha nikasema kwamba watu wengi wana maombi ya aina hii. Kwa mfano, naomba hapa, Bwana Yesu, nataka mimi mchungaji huyu mbariki kabisa huyo baba, nampenda sana, lakini moyo yani nasema hivyo, lakini huku nawaza mtoto wangu Glory leo hajala toka asubuhi, au mume wangu huyu nilisahau kumfulia, mume wangu leo sikumnyoshea nguo, au kule kazini ile kazi sikumalizia. Naomba hapo, lakini huku vitu vinazunguka ambavyo havipo kabisa, havifanani na vile yani maombi ya vile ni kupiga kelele, watumishi wa Mungu. Ni kupiga kelele, ni kupiga kelele kabisa. Ni kupiga kelele, ni maombi yasiyo na majibu kabisa. Kwa sababu pale unatakiwa uwe na connection. Uwe na connection na yule unayemuomba. Hivi kwa mfano, nataka kuzungumza na yule. Naanza, wewe mama fulani, tena acha hata mkono. Mama fulani iko hivi na hivi. Iko, utaelewa kama nazungumza na wewe. Yaani natolea mfano. Utaelewa kama nazungumza naye mama nani? Si mpaka nikupate mama fulani iko hivi na hivi, iko hivi. Yaani sasa najua kabisa yeye mama fulani hiki ninachokiomba unacho. Si ndio?
Sasa kwa sababu ninaamini unacho, si ni lazima nichukue hatua kukufuata. Ndivyo ilivyo watu wa Mungu, hawataki kumfuata Mungu. Wamwambie haja, yani maombi yamegeuka ni kama aina fulani ya, yani sijui nizungumzeje. Lakini maombi yenye majibu ni yale ya kumfuata Mungu kwenye nafasi yake. Unajua kabisa Mungu anaketi juu. Ni nani kwako kwenye maisha yako? Anatenda nini? Fanya vile. Maombi ya hivyo huwa yanajibiwa mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni anga linalokaa katikati kwenye maanga ya maombi na maanga ya majibu. Anga la nne. Baada ya pale nilitoka, Yesu Kristo akanichukua tukaenda kwenye anga la saba. Hili anga la saba, Yesu Kristo akaniambia ya kwamba tunakwenda la saba, tunashuka chini.
La tano la saba.
Tuelewane tu kwa namna ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nitamalizia la tano ndio utaelewa vizuri zaidi. Baada ya hapo tukaenda kwenye anga la saba. Na hilo anga la saba lilikuwa ni lina rangi nyekundu na hewa nyepesi. Baada ya pale nikaona yanakuja maombi mengi ya watu wengi kutoka kwa Baba, yanatoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Yaani yale maombi, yani baada ya maombi yako kushinda kwenye anga la tatu, yakapita kwenye anga la nne, yanaenda moja kwa moja mpaka kwenye kiti cha Mungu. Baada ya pale nikaona ni maombi mengi Mungu ameyashusha. Lakini nikaja nikagundua kuna ombi moja linazuiliwa. Sasa nikamuuliza Yesu, kwa nini yanazuiliwa haya maombi? Kwa nini yanazuiliwa? Akasema mtu huyu hakukizi vigezo. Unajua ni sadaka ya nini? Sadaka ya shukrani.
Abe.
Sadaka ya shukrani. Ndio maana nilisema watu wengi hawana shukrani. Watu wengi wanajua kuomba ila hawajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baada ya pale Yesu akasema hivi, hili anga huwa nasimama mimi na damu yangu ndiyo ina nguvu ya kupitisha maombi ya mtu.
Amen.
Nikaona maombi mengi sana yameshuka na yamepata upenyo. Akanipa kila kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Naomba tusome. Biblia inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutasoma kipengele A2. Pale nikaona Yesu ameshuka kutetea watu wake. Akaanza kusema, mimi ndiyo kondoo niliyechinjwa kwa ajili ya mtu huyu. Nikaona maombi yamepita kiurahisi sana, majibu yamepita kiurahisi. Nikamshukuru Mungu. Nikasema kweli inawezekana na mimi niliomba gari nitalipokea. Mfano. Baada ya pale Yesu akanishika mkono tukashuka kwenye anga la sita. Tulipofika kwenye anga la sita, pale ndo niliona ugumu. Nikaona lile anga lilikuwa ni lenye giza nene. Nikaona yale maombi yaliyopita pale kwa damu ya mwanakondoo yalipofika pale yakatiwa giza. Maombi ya watu wengi, majibu ya watu wengi yakatiwa giza.
Samahani, anga namba 7 ni anga la majibu. Nataka kuconnect
Ni hivi, naamini watu wengi inawezekana hawajaelewa ila hawataki kuuliza.
kwamba ni bado tunapanda juu ama tunashuka.
No, tulishaanza kushuka kwenye majibu.
Majibu sasa.
Ndio.
Okay, kwa kinachoongelewa ni majibu sasa.
Yaani ni hivi. Ehe.
Asante.
Yaani tulipotoka kwenye anga la tatu tukaja anga la nne, nikasema anga la nne linakaa katikati ya linaweza yani linalokaa katikati ya maanga matatu ya maombi na maanga matatu ya majibu.
Ehe. Maombi na majibu. Ehe.
Sasa baada ya kutoka anga la nne tukaenda kwenye anga la saba.
Sasa
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baada ya pale nikaona lile anga lina giza nene. Aise, nikaanza kusikitika tena, nikasema sasa Yesu inakuwaje? Nikaona pale maombi ya watu wengi yametiwa giza, ndo linapengua.
Ombi lingine lilikuja, ombi lako lilikuja limekamilika. Kwa mfano ulikuwa unataka kitu fulani labda kikubwa, kwa mfano kikifika pale kwenye anga ile yakakosa haki, likitiwa giza, kuna uwezekano likashuka, lakini sio kwa kiwango kile ulichoomba. Kwa maana watu wengi wanakata tamaa sana sana. Mungu nilimwomba kitu kama hiki, nikafanya na hivi, hajanipa, au badala yake nikapata hiki. Ni hilo anga la sita. Hilo anga la sita nikamuuliza sasa Yesu inakuwaje? Akaniambia hebu soma kitabu cha Yohana 9. Yohana 9. Watumishi wa Mungu, ni vyema ufuatilie hii mistari, hata ukienda nyumbani kwako itumie. Kuna uwezekano wa kurudisha hata maombi uliyoomba miaka mingi. Tumia hii mistari kwa namna ninavyokueleza. Hapa kilichokuwa kinatakiwa, aliniambia ya kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu, nuru ya ng'aa gizani. Akaniambia ya kwamba kwenye hili anga ninahusika mimi mwenyewe.
Yohana 1.
Nikaona sasa Yesu ghafla akavaa utukufu, lile anga likang'aa. Nikaona maombi ya watakatifu wengi yaliyokuwa yamefichwa yamepata utukufu, yakang'aa, yakashuka. Yaliposhuka yakaenda kwenye anga la tano. Bwana Yesu asifiwe. Nakwenda kumalizia maanga yangu. Yaliposhuka kwenye anga la tano, pale nikamkuta ameketi shetani, na alikuwa ni maalum kwa ajili ya kukagua sadaka. Alikuwa anakagua haki, anakagua utii. Naomba tutaanza sasa kwa mistari, kwa sababu hili anga ndipo Daniel alipokamatwa. Biblia inasema Daniel alikuwa ni mtu anayependwa sana na Mungu, lakini mpaka anamalizia siku 20 na ngapi maombi hayajajibiwa, na Mungu alikwisha kumsikia. Hapa ndipo maombi yake yalikamatwa. Nikamuuliza Yesu ni kwa nini maombi ya Daniel yalikamatwa hapa? Akaniambia kwamba hakuwa na sadaka, hakutoa sadaka ya maombi yake. Lakini nikamuuliza mbona sasa alipokea majibu? Akasema alipokea kwa sababu, nisikilize vizuri, alitoa mwili wake kwa ajili ya watu wengine. Ikumbuke yale maombi aliyokuwa anaomba, hakuwa anajiombea familia yake wala mke wake wala yeye wala kupata chochote. Alikuwa anaombea nani? Watu wengine. Kwa hiyo ile ikafanyika kama dhabihu. Mungu akapambana Mungu. Lakini shetani haangalii kwamba umefanyaje, alikuwa anaangalia kanuni. Ndio maana maombi yake yalikamatwa pale. Mungu akatuma malaika mwenye nguvu ili kuja kumtoa huyu mjumbe ashushe majibu, kwa sababu alikuwa anateseka kwa ajili ya Bwana Yesu asifiwe.
Watu wengine.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tufungue sasa kitabu cha Mathayo 6. Tutaanza na mstari wa 33. Nimesema jambo la kwanza sadaka. Jambo la pili haki. Jambo la tatu utii.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Sasa mtu unamkuta yuko busy kuombea mambo yake, lakini kwenye ufalme wa Mungu hana habari. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yuko busy kuombea mambo yake, lakini kwenye ufalme wa Mungu hana habari. Anaweza akapiga wiki nzima hajaombea mtumishi, hajaombea huduma ya Mungu, hajatoa sadaka kwa yatima, hajafanya chochote. Yaani yeye yuko busy na mambo. Hiyo sio haki. Na ndio maana Yesu akazungumza sana na Mafarisayo. Nimezungumza utii. Naomba tufungue kitabu cha Mathayo 23.
Anasema vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki.
Watu wengi, twende taratibu, twende taratibu mchungaji. Iko hivi, watu wengi, na ndio hicho ambacho nimekisema jamani. Watu wengi yani wako tayari anijue mimi mama mchungaji ni mnyenyekevu sana.
Yaani niko tayari nijionyeshe mimi nina Mungu, mimi ni mtakatifu, lakini kiukweli na ndio maana leo ni ngumu kutambua huyu mtumishi wa kweli na huyu sio wa kweli, kwa sababu kwa nje naonekana ni mzuri, Kwa nje, na ndicho kinachotuponza sasa kanisa la leo. Kanisa la leo tunatazama nje, hatutazami ndani. Na lakini sisi wenyewe hatutaki kukaa katika maisha ya ndani, tunataka tuishi katika maisha ya nje. Haleluya. Sasa Yesu hii anaita ni kukosa utii mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufungue kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5. Hili anga, mtu ukikosa kumheshimu Mungu, ukakosa sadaka, ukakosa haki, hili anga nimezungumza kwamba linasimamiwa. Nilimuona mfalme wa shetani ameketi pale, ni maalum kwa ajili ya kuzuia majibu. Petro sura ya 5, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Karibu mchungaji usome.
Biblia inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Shetani ni nani jamani? Simba. Ni mshtaki. Sasa hilo anga ni maalum kwa ajili ya kushtaki. Lile anga ni maalum kwa ajili ya kukushtaki tu. Maana nimewaambia tusome neno. Yaani wewe kwa mfano kama vile alivyofanya kwa Ayubu. Ayubu alipokuwa watoto wake wanatoa dhabihu, wanamtukuza Mungu, wanamwabudu Mungu, shetani naye alikuwa karibu, alikuwa karibu. Mungu akamuuliza, wewe shetani unatoka wapi? Akasema natoka humu humu duniani. Umemwona mtumishi wa? Nimemuona yule. Hey. We Mungu Bwana, ndio maana anakuabudu kwa sababu umempa magari, umempa watoto wazuri, umempa hiki. Lakini jaribu uone. Sasa hili anga ndo kazi yake. Pale ameketi ni maalum kuhakikisha kitu chema unachotaka kukipata, yeye anakushtaki. Sasa anakushtaki kwa lipi kwenye maisha yako? Hapa ndipo kuna kushtakiwa dhambi ulizotenda, hata kama ulikwisha kusamehewa, yeye ana kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu punga mkono hivi tu angalau kidogo. Ndio ile nilikuwa nazungumza jana. Jana nimesema hivi, mtu kama nilimpiga kofi mimi, si ndio watumishi wa Mungu? Mimi nikageuka tu nikaanza kutubu. Nisamehe Yesu, nisamehe mimi nimekutenda dhambi, nimempiga mama mchungaji, nimempiga. Mama mchungaji anachokiangalia. Mungu, unampa huyu wakati jana tu alimfanyia hivi mtu fulani. Kwani wewe Mungu si wa haki? Mungu ni wa haki. Anasema ni kweli. Mungu, si umesema kwamba ole wake asababishaye makwazo. Mbona kamkwaza sasa mwenzake na hajamuomba msamaha? Mungu anasema kweli. Kweli kabisa.
Katika jina la Yesu.
Kweli kabisa. Huyu mama hafai kupokea hii. Hafai. Kwani wewe Mungu si umesema vitu vyako ni vitakatifu sana eh? Sasa mbona huyu ni muongo sana, leo tukatoka kusengenya. Na wewe hujatubu. Unajua Mungu, wewe unampaje mtu huyu jamani? Mungu unampaje mtu kama huyu? Mtu kama huyu ana hasira na mimi afadhali. Shetani yeye anasema hivi, ana hasira huyu mwanamke. Jana tukamtukana mume wake na hajamuomba msamaha. Je, Mungu anarudi kwenye maandiko. Je, wewe Mungu ulisema enyi wanawake watiini waume zenu? Mfano, si ndio? We Mungu unampaje huyu wakati Biblia inasema mwanaume huyo, Biblia inasema asiyetunza watu wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko wasio. Mke wake analalamika kula hajaacha matumizi. Hajaacha matumizi na hela anazo. Majibu upati.
Hata kama umetoa sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umetoa, si kuna haki, huna haki.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na ndio maana tunaweza tukashindwa kidogo tu. Lakini ninaamini Yesu Kristo anataka sisi wote tufurahie wokovu. Unajua kuwa na wokovu sio kuwa mtumwa wa yani kila kitu ukose.
Mm.
Kwani kuwa mtu wa ukuu umeokoka ndio uwe maskini? Jamani, kuwa mlokole ndio uwe mnyonge? Jamani, ukose vitu ambavyo unastahili kabisa kuvipata uvikose. Ndivyo ilivyo. Mungu Yesu Kristo akaniambia nataka kanisa langu listawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kanisa langu listawi. Kanisa langu likistawi, hata mimi watanitafuta kwa bidii. Akaniambia hata chemichemi ya kuniabudu itakuwa ndani yako. Ngoja nizungumze kitu kimoja hivi. Hamtanielewa kidogo. Jamani, niwaambie ukweli.
Amen.
Maskini wengi wanaweza wasione mbingu.
Mm.
Kweli.
Katika jina la Yesu.
Kweli nakwambia. Hivi kwa mfano, nitolee mfano hivi. Huyu mwenye navyo, si ndio?
Mm.
Alafu akawa anajua kumtumikia Mungu kwa namna alivyo.
Mm. Mm.
Na mtu ambaye anapenda kumtumikia Mungu lakini hana kitu.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Mtu kama huyu, kati ya hawa watu wawili wakitaka kumwendea Mungu, ni yupi ambaye atapeleka sifa kweli kweli?
Mm. Ninacho.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi ambao hawana wanaishia kufanyaje?
Kulalamika.
Na malalamiko yanampeleka wapi mtu?
Jana.
Jehanamu. Sasa Yesu aliponipa hiki haya mafunuo, alitaka niliambie kanisa lake lijue mbinu ya kumshinda nani?
Shetani.
Na shetani amejaribu kukaa kwenye eneo, na hasa kwenye eneo la uchumi. Watumishi wa Mungu, nawaambieni ukweli. Nawaambieni ukweli. Shetani amekaa kwenye eneo la uchumi. Mimi nakwambia hapa asilimia ngapi hapa? Tukitaka kuomba wengi tutaomba eneo la,
Chuma.
au mnabisha jamani? Wengi tutaomba eneo la.
Chuma.
Kama unafanya kazi utataka kazi yako ipanuke. Unafanya biashara utataka biashara ipanuke. Huna kazi utataka kazi. Inahusu nini? Pesa. Sasa shetani amekaa pale. Na ndio maana sasa hivi kuna usanii manabii. Nilisikia nabii mmoja huko mbali kidogo, sitamtaja jina. Niliona kwenye mtandao nilishangaa sana. Eti watu wanafuatana kwenda wanachukua muhuri wake, yani dole gumba yake, saini yake hii. Amewaambia ukienda benki utapata hela. Na wengine mpaka nikawasikia wanashuhudia kwamba nilipochukua ile saini yangu nikaenda kwenye akaunti yangu nikakuta milioni 10, nikakuta milioni 3. Nikapiga hesabu nikasema hizo milioni 3 nani kazituma? Kikawaida kwenye kama nani imekosewa, si hela itarudi kwa mwenyewe. Sasa ni nani ambaye ameingiza mle jamani? Malaika ameshusha hela aweke kwenye akaunti. Hela zimetoka mbinguni. Mimi moja kwa moja nikasema jamani, watu tunakamatwa kwa kukosa nini? Maarifa. Maana yake nikaja siku moja nikawa nimekaa na dada mmoja, alikuwepo hapa hapa kwenu, kuna kanisa moja fulani la nabii fulani. Akahamiaga kwetu huko Dodoma, akawa anasali kanisani kwetu. Akaniambia hivi, mama mchungaji, nakwambia ukweli, kanisa la mtu fulani ni muongo yule. Anasema hivi, mimi nimekaa pale miaka 5. Tulikuwa sisi wasichana, unavikuta visichana viko wasichana wanakaa kule nje kupokea wageni. Alafu wamenunuliwa simu kubwa. Anaongea na wewe, karibu mama, mimi ni mhudumu, naomba nikupokee. Unakaribishwa, unakaa, unakalishwa, kanasogea. Hey, mama pole sana. Hey, mama una shida gani? Kana kurekodi. Umeelewa? Kana kurekodi na ile simu yake. Unajimwaga, unaachia nani zako zote, shida zako zote. Alafu kana kupiga picha ujumbe. Alafu ile maneno yako ya sauti yako na picha yako inarushwa kwa mtumishi.
Mnanipata?
Mm.
Akitoka pale akisimama zaidi ya watu 10, mtu amevaa nguo ya yaani una shida hii, kumbe uongo.
Mm.
Mnanipata hapo? Sasa nikaongezea na ile ya kule kule mbali kwamba hela zinaingizwa kwenye akaunti. Wakati mwingine unaulizwa akaunti yako ni nani, tunataka tuiombee. Unajimwaga, unaachia akaunti yako, unamuelezea yule binti. Inatumwa. Wapo watu wanaoshughulika na kwenye pesa tu, kwa sababu wanajua wewe ukishuhudia umepata milioni 10, wataenda wengine 200 na watatoa hela nyingi kuliko zilizoingizwa. Mmeona hiyo biashara?
Mm.
Ndivyo inavyofanyika sasa hivi, tuwe macho.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Umeelezwa wewe una matatizo fulani, wewe tumbo lako linakuumaga, sijui iko hivi na hivi, umevaa nguo fulani, unatoka kweli nabii, nabii, nabii wapi? Akili. Mtu katumia akili tu kuteka. Sikatai kwamba manabii wapo wa namna hiyo, lakini kwa sasa wengi wako aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaniambia kanisa lililotiwa upofu lijue siri ya kujisimamia.
Amen.
Haya maombi ukiweza kuyatumia, una uhakika utatoboa popote.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na utajua kusudio la Mungu ni nini kwenye maisha yako.
Amen.
Utapata vya duniani na vya mbinguni utavipata.
Amen.
Na shida hazitakutesa. Milango itafunguka tu, kwa sababu utakuwa na uwezo wa kumshinda shetani na kumkanyaga kabisa yeye na kazi zake. Hautahangaika na kutabiriwa, hautahangaika kuliwa pesa zako bure. Kama ni kutoa utatoa, kwa sababu Mungu ametaka utoe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nafikiri bado nirudi kwenye eneo la sadaka.
Mm.
Mchungaji, hapa nimezungumza pia kuna sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimezungumza kuna sadaka, kuna haki, kuna utii. Haki ndio, ukikosa haki ndio shetani anakushtaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu twende kwenye kitabu cha Wafalme, Falme wa Kwanza, tuangalie maombi ya namna gani, ni nini ufanye ili Wafalme wa Kwanza, Falme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5, neno la Mungu linasema, huyo Sulemani akafanya ujamaa na Farao mfalme wa Misri, akamwoa binti yake Farao, akamleta mjini mwa Daudi. Hata alipokwisha kuijenga nyumba yake na nyumba ya Bwana na ukuta wa kuuzunguka Yerusalemu. Ila watu walikuwa wakichinja dhabihu katika mahali pa juu, kwa sababu haikuwapo nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana hata siku zile. Sulemani naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi babaye, ila kutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Amina. Kanuni ya haya maombi tunayofundishana, toa halafu uombe. Tunaelewana watu wa Mungu? Toa halafu twende kwenye kitabu Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 10 Anza na mstari wa kwanza, karibu.
Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia.
Endelea, endelea.
Mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Ishia hapo. Alikuwa akitoa nini? Halafu ndipo anafanyeje? Nimeeleweka watumishi wa Mungu. Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Naona nimeeleweka hapo kwenye eneo la sadaka. Nikaribishe maswali sasa.
Hata ukiomba kwenye kama kwa nguvu ya Mungu kwenye anga la sita, maombi yako hayajibiwi.
Nguvu ya Mungu pamoja na kanuni za kimungu yanajibiwa. Ubarikiwe mtoto wangu mzuri. Una ufahamu mkubwa, hata ujasiri wa